Mtazamaji, bado Bundi anaendelea kuwika katika klabu ya Dar es Salaam Young African, hususan kwa kocha wake Miguel Gamondi. Na leo hii nimetembelea peji ya Instagram ya Jemedari Saidi Kazumali, na andiko ambalo ameliandika leo hii ni kuwa Gamondi akalia kutikavu Yanga, Mwalgeria atajwa kurithi mikoba yake. Kocha kutoka Algeria Kheireddine Madoui anatarajiwa kuwa mrithi wa Miguel Gamondi kwenye klabu ya Yanga. Gamondi anatajwa kuondoshwa kutokana na vitu vingi, lakini mwenendo mbaya wa timu yake kwenye mechi mbili za mwisho umetajwa kuwa sehemu ya kuondoka kwake. Jeuri, kiburi, kutoshaurika, ubishi na kupoteza ushawishi kwenye timu na wachezaji, dressing room, kutoelewana na wasaidizi wake vinatajwa kuwa vitu vinavyomuondoa Gamondi ndani ya Dar es Salaam Young African. Inasemekana mpaka sasa Gamondi anaelewana na msaidizi wake mmoja tu ambaye ni Msenegali Musa Ndo, lakini wengine haelewani nao. Taarifa zinasema Ndo huenda naye akaondoka na bosi wake Miguel Gamondi ili kupisha utawala mpya. Kuna habari za Gamondi na kocha wa makipa kurushiana maneno makali, moja katika hoja ya kutoelewana na wasaidizi wake. Katika kuonyesha hali ya kung'atuka, inasemekana mpaka afisa mtendaji mkuu wa klabu Andre Ntine kutoka Zambia pia nafasi yake imehojiwa klabuni hapo. Ameongeza nini tangu amefika? Naye kuna orodha ya madudu mengi yanatajwa kumuhusu, hivyo akiondoka haitokuwa ajabu. Kipindi hichi mabingwa wa nchi wamedhamiria kusafisha gara kuirejesha timu mstarini. Sasa mtazamaji, baada ya andiko hilo, katika komenti ambazo zimeandikwa kwenye ukurasa wa Jemedari Saidi Kazumari, huyu anasema taarifa nzuri kama hizi chini uwe unaweka na namba tukuwekee chochote kitu. Shavi wa Mchongo anasema kwamba angedondosha na namba hapa ili aweke mlungula. Huyu mwingine anasema kabla ya kulala tusisahau kusoma dua. Mwingine anasema la la la. Watu wakitoa comment zao anasema namshukuru Kayoko alikuwa safari mapema tu, buku 1 na 2 akisema hivyo. Lakini huyu mwingine hapa anasema ndo kwanza kumeanza kuchangamka. Hizo ni comment, baadhi ya comment katika peji ya Jemedari Saidi Kazumari. Na mtazamaji, hii imetokana na mwenendo mbaya wa michezo kadhaa iliyochezwa. Yanga alianzia kucheza pale dhidi ya Singida Black Stars akapata matokeo ya bao 1-0. Baada ya hapo Yanga akacheza tena na timu ya Azam FC katika uwanja wake wa nyumbani akapokea kipigo cha bao 1-0. Baada ya kufungwa na Azam, Yanga akacheza tena na timu ya Tabora United na Dar es Salaam Young Africans na akaweza kupewa mabuyu matatu ya hasari kwa bao moja, goli ambalo lilifungwa na Clement Mzize. Lakini wengi wakioji juu ya kocha Miguel Gamondi kutompanga Kibwana Shomari katika mchezo dhidi ya Tabora United baada ya kuanza na Dennis Nkane, lakini kwenye bench alikuwa na mchezaji kama Kibwana Ali Shomari Chief Kingalu. Kwa hiyo ni miongoni mwa taarifa ambazo zinasemekana kwamba labda ni mojawapo ya sababu ya Miguel Gamondi kuweza kuondoshwa katika klabu ya Dar es Salaam Young African. Lakini Gamondi ni moja ya kocha ambaye aliweza kuifikisha robo finali hatua ya klabu bingwa barani Afrika, lakini pia aliweza kuwapa taji la ligi kuu soka Tanzania bara ya NBC. Je, mrithi ambaye anatajwa Mwalgeria anaweza kumudu nafasi ya kuifundisha Yanga na Yanga ikarejesha makali yake kama misimu kadhaa iliyopita? Tusubiri kuona kwamba nini ambacho kinaweza kikajiri. Mtazamaji wewe endelea kusubscribe na kucomment hapo ili kuweza kupata notification ya taarifa mbalimbali ambazo tunakuwekea. Mimi ni Geoffrey Moses Kalunduka, rais wa Wanyakyusa TZ Tanzania. Niko hapa kwa ajili ya kukupa update ya taarifa mbalimbali pande zote, lakini kubwa zaidi wiki hii, mbali na michezo ya timu ya taifa, lakini taarifa nyingi zaidi zinahusu klabu ya Dar es Salaam Young African baada ya mwenendo mbovu wa matokeo. Upande wa pili, Simba wao wanaendelea kulabata tu baada ya kuwa na matokeo mazuri katika michezo kadhaa iliyocheza, huku mchezo wa mwisho wakiweza kushinda mabao 4 dhidi ya KMC. Simba wao wapo kileleni na wanasema hawatoki Hata kwa dawa baada ya kuingia katika nafasi ya kwanza ya ligi kuu soka Tanzania bara